Number 1.
Kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza, mlango wake ni wa 14, taanzia hapo moja. Yasema hivi: siku zile akaugua Abiya mwana wa Yeroboamu. Yeroboamu akamwambia mkewe
Hebu ngoja. Hapo kuna metajwa Yeroboam na Abia. Abia ni mtoto wa nani?
wa Yeroboamu,
Wa Yeroboam. Akamwambia mke.
mkewe Yeroboamu akamwambia mkewe, ondoka tafadhali, ujibadilishe, wasikujue kuwa mkewe Yeroboamu.
Aya, endelea. Aya. Ushike neno
Badilishe,
ujibadilishe. Kwa hivyo hautakuwa ule wa kawaida. Aha.
Wasikujue kuwa mkewe Yeroboamu, ukaende Shilo, tazama yuko huko Ahiya nabii aliye ninenea
Shilo, ukisikia Shilo ni madhabahu ya nani?
ya Mungu.
Huko ndio madhabahu ya Mungu ilikuwa.
Yuko huko Ahiya nabii aliyeninenea mimi ya kwamba nitakuwa mfalme juu ya watu hawa. Twaa mkononi mikate 10 na kaki na mtungi wa asali, ukamwendee, naye atakuambia kijana atakuwaje. 4. Akafanya hivi mkewe Yeroboamu akaondoka, akaenda Shilo, akaja nyumbani kwa Ahiya. Basi Ahiya hakuweza kuona, kwa kuwa macho yake yamepofuka kwa sababu ya uzee wake. Bwana akamwambia Ahiya, angalia, mkewe Yeroboamu anakuja akuulize mambo ya mwanawe, kwa maana hawezi hivi na hivi umwambie, kwa kuwa kwani itakuwa akiingia atajifanya kuwa mwanamke mwingine. 6. Ikawa Ahiya aliposikia sauti ya miguu yake ikiingia mlangoni, alisema, karibu mkewe Yeroboamu, mbona wajifanya kuwa mwingine? Maana nimetumwa kwako wewe mwenye maneno mazito. Nenda umwambie Yeroboamu, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa nilikutukuza miongoni mwa watu, nikakufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nikaurarulia mbali ufalme utoke nyumba yake Daudi na kukupa wewe, walakini wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi aliyezishika amri zangu na kunifuata kwa moyo wake wote, asifanye lolote lile ila yaliyo mema machoni pangu. Lakini umekosa kuliko wote waliokutangulia, umekwenda kujifanyia miungu mingine na sanamu zilizoyeyuka, unikasirishe na kunitupa nyuma yako. 10. Tazama, kwa hiyo mimi nitaleta mabaya juu ya nyumba yake Yeroboamu, nami nitamkatia Yeroboamu kila mwanamume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli, na nami kuondoa nitawaondoa waliobaki wa nyumba yake Yeroboamu, kama mtu aondoavyo mavi, hata itakavyokwisha pia. 11. Yeye afaye wa Yeroboamu mjini, mbwa watamla; afaye mashambani, ndege wa angani watamla, kwa kuwa Bwana amelinena hilo.
Ya, tunaweza fikisha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno ningependa tushie pamoja. Hapa kuna mtu anaitwa Yeroboam, na kuna bibi yake, na kuna Abia. Abia ni sani yao, na kuna Ahiya. Ahiya ni prophet, eh? Bwana apewe sifa. Yeroboam alikuwa ni sani ya Suleiman. Kwa hivyo alikuwa anaweza ita Daudi grandfather. Na Yeroboam, kama kuna wakati Suleiman walikosea Mungu, kamwambia Mungu alikuwa amalize ufalme wa Suleiman, lakini akamwambia kwa sababu ya your dad Nitaacha sehemu moja na hii mambo ingine tutafanya kwa watoto wako. Yeroboam, kuna mambo ambayo kwa maana alitabiriwa na Ahiya, akaambiwa unakuja kuwa mfalme, na alitembea na Ahiya vizuri. Ukiona akitabiriwa si ni kumaanisha alikuwa mtu wako karibu na nani? Na nyumba ya Mungu kule Shilo. Praise the name of the Lord. Huwezi tabiriwa na huko na hauonekanagi in the presence of the Lord. Unaambii sana sana unapatanga wale wako karibu na ile mafuta. Na neno la Bwana linasema Yeroboam alienda akaweza kumweka Mungu kando sana na akamuasi Mungu. Ni kwa sababu hata kama alitabiriwa katika hekalu, alifika mahali akaweza kuinua miungu ya Baali sana, na akawa mtu ambaye ameanza kujificha jificha. Yale mafuta ambaye alitabiriwa nayo, hata nayo akaianzia ujaja. Praise the name of the Lord. Kwa maana mtu akianza kuasi anaanzanga ujaja na ujeuri ujeuri. Na ningekuomba my sister brother, kwa maana umeamini Yesu, shikilia imani, shikilia Yesu kabisa. Usitamani spirit ya ujaja na ujeuri ujeuri katika mambo ya imani ikufikie. Sijui kama umenishika. Unajua wakati mtu ameenda kupoteza njia katika kiroho, kuna tuongo anafanyanga nini? Anaanza. Kuna tuujeuri anafanyanga nini? Kuna kujificha jificha, Kuna kuvaa kimask, anajifanya si yeye lakini ni yeye. Na hiyo ndio njia moja ya kuboromoka. Kwa hivyo utunze njia zako na Mungu sana, uangalie sana miaka yako ya wokovu, usifike mahali uone ujaja, ujeuri ujeuri, unaanza kujificha jificha kwa Mungu lakini hauko. Hiyo ndio saini moja ya kujua umeanguka. Bwana apewe sifa. Naona mchungaji unastuka. Ukiona mtu ameokoka hata akwambie Bwana asifiwe, kitabu utafute hiyo imeni mahali iko. Kuna wengine wanasema siwe. Siwe. Praise the name of the Lord. Hiyo ni dalili moja ya kufanya nini? Ya kuanguka. Biblia inasema baada ya huyu Yeroboamu kuwa na ukora ukora, mtoto wake alienda akafanya nini? Akawa mgonjwa sana, anaitwa Abia. Na wakati Abia aligojeka, mzee akaona, na ukiona anatumana kwa nabii, alikuwa amejaribu pesa. Najua mahospitali, mtoto wa mfalme kwenda hospitali ni hospitali nzuri. Haleluya. Hata anatupwa na ndege, anaenda Australia, unamsikia kwa Amerika, anatimbiwa timbia, lakini Jeroboam akaona ai, hii mambo haifanyi nini? Kwa sababu kuna mambo wapendwa, hebu nikwambie kwanza, wewe unayemjua Mungu, unaona chochote utapewa na Mungu kinadumishwa na Mungu. Mwathani agocwo. Kama kuna baraka umepatana na Mungu na umekuwa muombaji, Mungu amekufungulia milango, be very careful. Kwa sababu power ya kudumisha kile ambacho umepewa ni hapo kwa Mungu. Na ndio unakuta Yeroboam ameona kumeshindikana, anarudi kwa yule alimtabiria ufalme. Maana ameona hai hakuna njia ingine. Praise the name of the Lord. Lakini ile shida anaenda kwa nabii nayo, anaenda sasa na ujaja na ujeuri. Praise the name of the Lord. Akadhania Mungu nitamfanyia ujeuri, na wanadamu tuna mambo baya. Yani umekuwa mjeuri mpaka unaona utafanyia Mungu nini? Ujeuri. Yeroboam akajua si mimi nitapeleka mtoto kwa nabii, maana mimi nilitabiriwa, lakini tabia zangu niliharibu. Akaambia bibi yake jige, hebu sijui kama umeandika hiyo verse, jigeuze, ni mstari gani? Hiyo ni neno very hatari. Amaina, hiyo jigeuze iko mstari gani? Wa pili, hebu soma.
Mstari wa pili.
Yeroboamu akamwambia mkewe, ondoka tafadhali, ujibadilishe, wasikujue kuwa mkewe Yeroboamu.
Acha wachana na kwingine. Ationdoka tafadhali ujibadilishe.
Badilishe.
Sasa hapo ndio hatari huko. Hata wachana usikujue, ujibadilishe. Akitambiriwa hakuwa amejificha jificha, alikuwa wazi. Lakini imefika sasa ni ujeuri. Praise the name of the Lord. Amekuwa sasa ni ajibadilishe, ate asikujue wewe ni bibi ya Yeroboam. Praise the name of the Lord. 2 weeks ago tuliongea mahabari ya mafuta ya Mungu. Yeroboam alipoingiana na ukora wake, aliona ile mafuta akakosa kuitambua ni ile tu ya Mungu. Na hakuna kitu kimbaya kama kuzoea mafuta ya Mungu. Unafikanga unaona ni ya mtu fulani. Haleluya. Ukifanya uovu unajua pastor nitaenda nimchorea choree hivi. Ujue kuna calling na kuna mtu individual. Na usije ukatenganisha hizi vitu mbili. Kama mtu ako na mafuta ya Bwana, usiende vile ungedanganya mtu umkorogee ile ukora pale. Maana Yeroboam, praise the name of the Lord, anajua vizuri sana yule ni nani. Na akajua sitaenda, na akajua sipigi simu. Kulikuwa na njia za mawasiliano. Lakini alimwambia bibi yake, wewe na ujibadilishe. Kwa nini anajibadilisha? Maana alibadilisha njia za Mungu. Kwa nini anaambiwa ijibadilishe? Maana ile njia za holiness, righteousness alizibadilisha. Kwa hivyo anataka amwambie wewe enda, lakini hata jua ni yule alikuwa mzuri mbeleni. Kwa nini anaitamani kujibadilisha? Maana alibadili. Yeye hata yeye mwenyewe alibadilika, so lazima ajibadilishe. Wakati mtu anaacha njia za Mungu za ukweli, hakujangi vile alikuwa. Sasa anakujanga hata yeye ameongeza tu jeuri na tu jaja, hata anaweza tuma somebody. Maana yeye mwenyewe physical vile alikuwa anakuface hataki, so lazima atumie njia zingine za kuingia pale. Akamwambia nataka ujibadilishe, asikujue wewe ni mke wa mfalme. Sasa Rehoboam amekosa kujua si Ahiya anadilu na yeye. Praise the name of the Lord. Ni yule Mungu wa Ahiya anadilu na yeye. Wakati mtu ameanza ukora ukora katika wokovu, anadharau, hata anaonanga Mungu tu naye ni mkora mkora tu. Praise the name of the Lord. Na ningekuomba utamani dhamiri yako sana iwe sawa, kwa sababu nilikwambia mtu wakati ameanza tu ukora ukora, praise the name of the Lord, anatakanga hata yeye kujibadilisha. Hakujangi sasa na ile njia ya ukweli, hakujangi na ile the right way. Sijui kama umeshaikuwa na mtu mzuri akaanza hivi hivi, sasa vile alikuwa anakuface, hata anaweza tuma mtu enda uambie Maina, lakini mbeleni ni yeye alikuwa anafanya nini? Anakuface. Praise the name of the Lord. Yeye ndio alikuwa anakuface. Akaambiwa sasa vile utafanya ujibadilishe. Na nimekuambia the reason why anajibadilisha, maana yeye njia zile ama ile ukweli ama ile prophecy alikuwa amepewa na Mungu hajaenenda kwa njia zile za Mungu. Kwa hivyo lazima ajibadilishe. Ahiya asione ni kama wale alitabiria, asione ni wale alifanya nini, alitabiria. Na hiyo ndio mwanzo na kuanguka kwa mtu. Utakapofika mahali uzoee mafuta ya Mungu ambaye Mungu amekupatia, kuna mahali inaendanga inakukata. Badala ya iachilie blessing, praise the name of the Lord, Inaanzanga kuachilia destruction. Mafuta ya Mungu inaweza pika vizuri na inaweza unguza. Hata wakati unapika mandazi, praise the name of the Lord, mafuta inaweza pika mandazi mzuri, na ukicheza inaweza itoa pale ikiwa ya black. Praise the name of the Lord. Mafuta inakuanga very important. Kwa maana hapa Yeroboam amefika level ya kucheza na kukulia mafuta ukora ukora. Tuko kanisani wapendwa, let us be very careful. Tuko kanisani hapa, hatuna biashara zingine. Praise the name of the Lord. Tumekuja ukutane na mafuta, utap the anointing, utap the blessing of the Lord, ubarikiwe. Mhubiri akufungulie mambo, akufundishe about the kingdom of God, akutangazie mwaka wa kubarikiwa, akutangazie milango yako ifunguke, aombee familia na watoto wako, akuondolee kisirani na chronic diseases, chronic curses, kwa maana mafuta inaangusha na inabomoa mambo mengi ya ibilisi. Na wewe tafadhali usilete ujaja kwa mafuta, kwa sababu unasikia yeye anasema yeye ndio alinitabiria niwe nani? Tumesomewa ati yeye ndio alinitabiria niwe mfalme, lakini sasa anaogopa kurudi kwa sababu hajaenenda according to the will of God. Kwa hivyo anaogopa ile mafuta, na mafuta hata usipoirudia pale na ufanye ukora naye inakuchomeanga mpaka mahali uliko. Mafuta si lazima uirudie mahali iko. Hata ukikulia ujaja ukiwa Mombasa, hata ukiwa Amerika inaweza kukugongea huko, na iko hapa Githurai, na iko hapa Gikomba. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Be serious. Na hii safari ulianza ya Mungu, tafadhali kanisa tuishikilieni sana tafadhali. Na nimekwambia mwanzo wa mtu kuachana na Mungu, hata yeye mwenyewe anasikia. Hebu nikuulize, kwa nini Adamu na Eve walisikia Mungu wakaenda kujificha? Bereni hawakuwa wanafanya nini? Mungu alikuwa anawatembelea asubuhi, mchana na jioni. Niki gĩatũmire kilifanyika nini waliposikia Mungu anakuja wakaenda wapi? Kwa maana ile mafuta iliwaumba wameikosea. Sasa hawataki kuiface, hata hawataki kuiona. Wanataka sasa warushanie na Mungu maneno kwa hewa, lakini not face to face. Hata ukiona mtu hata mtoto wako mlikuwa mnaongea naye mnazungumza, uone ameanza kukujificha, notice something. Bwana apewe sifa, ujue kuna kitu. Praise the name of the Lord. Prodigal son alipocheza vibaya hakutaka kuface baba yake. Prodigal sons, sorry, Adamu na Hawa walipo mess, Mungu maybe alikuwa amekuja maombi ya jioni, alikuta mahali wanakutana, maybe ni viti viko tupu. Iteshiagire no iteshie shika. Maybe kulikuwa na viti tatu ya Mungu, ya Adamu na Eve. Mungu anakuta tu viti tatu. Mweko hata amoririe mwe nako toria iweko. Hebu semeni uthi mwathire ku. Ulienda wapi? Praise the name of the Lord. Adamu badala ya anyenyekee mafuta atubu, aliambia Mungu, yule mke ulionipea. Haheshimu ile mafuta bwana, haheshimu ile mafuta. Mafuta hairudishi yangu vibaya. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Ameirudishia vibaya, na ndio imeuba, ndio imempea mke, ndio imempea mamlaka ya kuishi katika shamba la Edeni. Ameidharau. Mungu akaona huyu mzee amedharau mafuta, akaenda akauliza mama ni nini? Naye mama akadharau mafuta. Praise the name of the Lord. Akaambiwa ni nyoka. Kwa hivyo ni Mungu, wewe ukadiri na nyoka, wachana na sisi. Praise the name of the Lord. Hata nyoka ni mzuri, hakuongea. Adamu na Eve walishindwa mpaka na nyoka. Nyoka hakurudishia Mungu kitu. Ama unafikiria nyoka haingeongea? Si iliwaambia kuleni, lakini nyoka haikuwafanya nini?
Nyoka ile kitu ilinyang'anywa tu ni nini? Ni miguu peke yake. Na ukienenda na huko wao drive, si wazungu wanatokanga Australia, America, wanakuja kuona nyoka. We ni mzungu gani ameshawahi kupanda ndege ya kuja kuone? Eh? Nyoka hazilipangi nyumba, ziko na mashamba makubwa sana. Sisi tunang'eng'ana na renti usiku na mchana. Eh? Mama mlikosana na nyoka. Hebu niwaulize, nyoka na wamama nani wanateseka duniani? Simuongee dada zangu, si tuko duniani. Atumia na nyoka niki kiragieka muno. Asi nyoka ndio ilikukosea. Eh? Wanaume na wanawake nani wanateseka sana? Na ni nani wanakufa haraka hao ovyo ovyo? Wanaume. Na ni nani alikudanganya? Ni mama. Mama na nyoka nani anateseka? Nyoka zimekaa starehe, hata ziko juu ya miti za hii ni jua zinaota. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu enda hospitali ukute kama kuna nyoka, utakuta ati zimejaa mahospitali. Rani. Hata ipigwe na baridi, ikikaakaa izeeke, ngozi inatokanga unaikuta ni mpya tena. Na ngozi ya nyoka iko na pesa mingi sana, hata ndio tuna wengine mnabeba bagi za ngozi ya nyoka. We ngozi yako inaweza shona nini? Ngozi yako ingetumaki. Ngozi yako inaweza shona nini? What am I trying to say? Ni mafuta walifanya nini? Sosi yao, madharau wakaileta. Turudi kwa Yeroboam. Wakati Yeroboam akaambia bibi yake jigeuze. Na ningekuomba kanisa, kama wewe ni Mkristo usitamani kujigeuza. Let your yes to be, let your no to be no. Either kunachomeka ama hakuchomeki. Na ndio unaona Shadraka, Meshaki, Abednego walipofika Babylon walifinyiliwa, wakafosiwa, wakaambiwa tutalazima mchomwe. Hawakukubali kujigeuza. Mungu yule walikuwa naye Yerusalemu ndio walienda kutangaza Babylon. Danieli wakaambiwa mkule chakula nzuri za wafalume, wakaona hazitukuzi Mungu, wakajua hatutabadilisha zile vyakula tunakuranga. Wakamwambia Nebukadneza, wakamwambia Danieli, wakajitetea kwa mkuu wa chakula, tupee mtama na maji, nyinyi wacha wakule nyama, wacha wakule mbuzi, lakini hatutajigeuza. Ninawaomba msijigeuze kanisa, wacha usimame na Mungu wako. Hata kama umekosea, rudi kwa Mungu wako ukajitakaze. Kwa sababu ile kitu ilikuwa inatakikana, ama je, huyu jamaa hataki, anajua ameko no darada wekate, hataki kurepent, anajua tabia zake ni mbaya. Let us behave like a prodigal son. Prodigal son alijua sitaenda kwa baba yangu nijifanye hivi na hivi. Alikaa na akasema, nimejua shida yangu, nilikosea my dad, nitaenda nimwambie nisamehe na nimekosa juu na chini. Wacha kupitia njia ndefu, enda kwa Mungu direct. Wacha kuvaa maski mbele za Bwana. Umetenda dhambi, wacha kuvaa mask. Kuna mtu mmoja nilishikanisha harusi mahali siku moja, kasikia Roho Bwana ameniuliza, hii harusi ni takatifu? Bwana apewe sifa. Wao wawili wakaniambia iko sawa. Wakaniambia ndio. Kwanza ndio nzuri. Praise the name of the Lord. Na hiyo story nikafanya nini? Si wamekiri? Una shida ukisukuma nini ingine? Praise the name of the Lord. Baada ya hiyo story kumaliza, mimi harusi nikashikanisha vizuri. Kukaa almost an year, kukawa na something bad, kuna vita za maisha, kuna separation, kuna hata inafika divorce, kuna magonjwa. Nikawa ninaombea ile familia. Bwana apewe sifa. Lakini siku moja Mungu akaniambia, Walidanganya. Na hiyo ndio Yeroboamu kujibadilisha. Wacha vile ulivyokaa hivyo. Mtu enda ukura geke atia? Vile ulivyo kaa hivyo. Hata wangeniambia hapana ABCD, ningewaambia kanisa pale nilikuwa nashikanishia, nikewaambia tunaenda kubariki hii ndoa, hao watu wakaishi pamoja. Praise the name of the Lord. Na nikatangaza nini hii ni harusi takatifu ya kijana na msichana, si wameniambia hivyo? Hata ukikuja nikushikanisha harusi kama wewe ni kijana na msichana, nakuulizaga ni takatifu ama umepikiwa ugali na umepeleka chumvi. Praise the name of. Kama mumekutana, ninajua si takatifu na sitakosa kufanya nini. Si hata ndoa za watu huku wameoana tunashikanishanga, tunaibali. Na kama yako ni ya kijana na msichana, kwa nini utuletee ukora? Tuambie ilie. Kwani tutafanya nini? Hata mimi mchungaji sikufanya takatifu. Tulijuana na mama yenu tukiwa hata hatujajua Mungu, tuliliniwa na ikabarikiwa. Kwa hivyo shida ni gani? Hii kudanganya. Kujibatia utinde ukigera njira ndaihu. Hapa hakuna Mungu. Sisi wote ni watu. Na tuko dunia ya nini? Dunia ya uovu. Unajua Roho wa Bwana aliniambia walidanganya. Sikukimbia kujua wamedanganya aje. Nikaomba Mungu, nikaomba after 2 weeks. Sasa nikaletewa ndoto vizuri. Nikaonyeshwa wakicheka mahali, wakasema pastor hata hakujua tulikuwa pamoja hata kabla hajatushikanisha nini. Oh, nikakuja kujua oh, ni ile niliambi. Na mimi nikataka kuconfirm maana sikuamini. After 3 weeks nikawaita. Nikamwambia nataka tukunywe kachai na nyinyi pamoja. Ndoa inaendeleaje? Tuko sawa tu. Nataka tuende mahali tukunywe nini? Kachai pamoja. Na tukaenda tukakunywa kachai. Sasa tukiwa tumecheka na kufurahi, tukikumbuka vile ndoa ilikuwa, lazima mshale udunge kidogo. Nikauliza, na hii ndoa yenu mnaendeleaje? Hii pastor imekuwa na vita, imekuwa na mashida. Na ni nini baya? Nyinyi mkiomba mnaona nini? Hata hatuelewi. Lakini mateso ya mwenye haki ni mengi. Lakini Mungu hujanga anaondoa haya yote. Nikawaambia mateso inakuanga mara mbili, ya mwenye haki na ya mtu kujitafutia. Mmoja akasensi haraka. Nikaona ameinua kichwa hivi, akani ati ume. Mwingine akasema kuna watu don't care. Mwingine akasema kuna ingine za kujitafutia lakini naye kuna ya mwenye haki. Nikawauliza, na sasa hii ndoa yenu ilikuwa safi mliposimama kwenye madhabahu ya Mungu? Kwa maana niliwauliza na mkaniambia ilikuwa safi. Mmoja alienda kusema sasa wote wakiongea, mmoja alikuwa anaenda kusema lakini mwingine alikimbia kusema hapa. Wote wanarudisha. Amen. Unajua mahali kuna ukora wa maina, hata sasa kila mtu anajaribu kusave. Sasa nikawaambia wewe umesema wewe hapana. Nikawaambia tutafuata hii hapana. Wewe uko kwa unaweza kubali hii hapana. Wewe wiga we no itikire kuungana na uyu muge hapana. Kwa maana niliwaambia hata mimi nimeungana na huyu wa hapana, huyu wa akainama, huyu wa hapana akanikazia macho. Wae ameinama. Maana alikuwa anataka kuleta ujanja mwingine wa Yeroboa, uongo juu ya uongo. Ndio ameinama, lakini wa yes ameniangalia. Nikamwambia mimi naungana na huyu. Kamwambia Roho wa Bwana aliniambia.
Hivi na hivi na hivi, hii ndoa si safi. Sasa ilibidi wote wakaambiana ni kweli mchungaji. Yule alikuwa anasema hapana, yes, ilikuwa sawa. Sasa hata ndio alianza kunyenyekea kuliko huyu. Kamwambia kama mchungaji, sasa umetuona. Bwana apewe sifa. Hoi, hivyo ndivyo kulikuwa. Sasa nikawaambia basi si mimi nimewaona, ni Mungu amewaona. Unajua nilifanyaje? Unajua siwezi kukuombea kama hautaki. Nikamwambia ndio hiyo, nilikuwa tu nataka tu kule story pamoja, na story hiyo ikafanya nini? Ikaisha. Unafikiria tuliomba? Tuombe kwa nini? Mimi sikuwa nimekuita tuombe. Ni ujue, kwa maana siwezi kukuambia tutubu by force. Mimi nimekuambia Mungu aliona. Sasa ni kuwaachilia. Wakienda wafikiri, turudi hata Mungu hakuforce Adamu na Eve watubu. Prodigal son hakufosiwa afanye nini? Ameambiwa matunda umefanya nini? Umekula. Lakini kutubu Mungu hawezi kukuambia. Ni wewe uende, praise the name of the Lord. Ufikirie. Ufikirie. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Na hawakurudi hata siku ya leo. Bwana apewe sifa. Hakurudi mpaka siku ya leo. Kama miaka 2-3 inaisha. Praise the name of the Lord. So what am I trying to say? Mpaka leo hii hata uzao hawana uzao hata mmoja. Na shida si kubwa, praise the name of the Lord. Ile tu ya Rehoboamu, uende ujibadilishe. Anania na Safira wamekufa kwa nini? Wameuza, wamegawa. Lakini tukienda kesho, hiyo ni Matendo ya Mitume 5. Tukienda kesho, sijui Roman 5, Matendo ya Mitume. Tukienda kesho, wewe mhubiri akikuuliza, sema ni hii tu, karari ho, mgondo rari wake. Na shida hata si hiyo, kujibadilisha ndio kitu mbaya. Kama umejichafua, kaa hivyo, uoshwe na ukubali kubadilisha hizo nguo. Na hii ndio kitu itafanya watu wengi tusifike heaven. Mungu hata ingiza watu jehanamu juu ya dhambi. Atatuingiza juu ulijigeu ukajifanya sawa na wewe si sawa. Hiyo ndio the big problem kwa Mungu na watu. Yeah. Yule mwizi walisulubiwa na Yesu, mmoja aliambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu tuokoe. Luka 23:39, tuokoe na ujiokoe. Sasa anataka kuonyesha sisi Yesu ni tuko pamoja, tumesulubiwa vile. Kwa hivyo sisi hata hakuna mambo tumefanya, ni sisi ni kama tuko affected na wewe. Lakini kile kimewasulubisha ni tofauti. Hawa ni waizi, Jesus ni savior. Lakini mwizi anataka kujifanya hata yeye ni na ndio niko tuonera matuonera. Sisi hatuko. Sasa anataka kujibadilisha, anataka sympathy kwa Jesus, lakini mwizi mmoja aligeukia mwenzake, kamwambia hauogopi hata Mungu. Huyu mwizi amekataa kuvaa mask, amekataa kujibadilisha. Akaambia Yesu, sisi ile dhambi tumefanya tunastahili hii ghadhabu hii, twagĩrĩirwo nĩ kũitwo ithuĩ, tunastahili kusurumbiwa vile tumefanyiwa. Lakini wewe hakuna uovu. Mwizi hakubadilisha, alisema ngoragwo ndĩ kĩng'ei, ndĩ kĩng'ei, ndĩ mũici, nĩ kũiyanjia. Lakini yule hataki kutaja ati mimi ni mwizi. Amejibadilisha, amejigeuza. Anataka hii nguvu ziko na Yesu aokolewe hata kama ni mkora, lakini chini ya maji. Bwana apewe sifa. Mwizi akanyenyekea. Dakika ya mwisho mwizi akaambia Yesu, na ninaomba mahali utakuwa Unikumbuke kwenye ufalme wako. Si unaona hiyo hao watu wawili eh? Mungu wapendwa, Mungu hana shida na ile dhambi umeshawahi fanya, lakini wacha kujibadilisha. Tiga gwitua ta wi mwega na nduri mwega, wacha kujifanya. Wacha kujifanya kuwa hivyo. Mungu anataka hivyo ulivyo. Praise the name of the Lord. Ajue, hebu enda hospitali, ulianguka ukagongwa, na ndio unaonaga daktari anakuulizanga hii shida ilitoka nini na ilianza wapi. Hebu enda ufiche daktari, na niramenyire niragũire, lakini hautaki kufanya nini? Kumwambia. Kuna vitu mlikula mahali na hautaki kumwambia. Utaona hata kutibutibu hivi ya kuachilie na wathako guthi guku utaenda kukufa. Kwa maana ni wewe haukupeana statement iliyo sawa. Mungu anataka your statement. Hata ukienda kwa Mungu kama wewe ni msherati, enda umwambie Baba, mimi nimekuwa msherati sana. Roho wa utharia ni mwaga ni mwingi muno. Kama umekuwa lesbian, wacha kushinda ukijificha. Mbinguni ndio mpendwa, aibu zote mtu ataaibika. Hapa duniani dhambi zote umekuwa nazo ziweke wazi. Umekuwa na tabia za masturbation, wacha kushinda ukijificha. Enda mbele za Bwana umwambie this is my sin. Nimekuwa mtu wa tabia hii na hii. Bwana apewe sifa. Wacha kubadili, wacha kujibadilisha. Wacha kujibadilisha. Enyi ndugu wa Kristo, msiwe kama kinyonga.
Kazi ya kinyonga ni kujibadilisha.
Yeroboam yeye mwenyewe spirit ya kujibadilisha ikamuingia, akarushia bibi yake. Kwa maana si bibi ameanza na hii mambo. Jihadhari sana, na ndio kitabu inasemanga in the book of Psalms 1:1, uangalie sana usienende katika mashauri ya waovu. Sasa mama shida yake ni gani? Mama hata hakuwa na mambo ya kujibadilisha, ni spirit amepewa na bwana yake. Na ndio nilikwambia kama ni kusimama na Mungu, simama na we Mungu kivya kivya, kwa usitamani mtu akupee maroho yake. Tondu roho hiyo, hii spirit ya kujibadilisha imetoka na nani? Na Bwana. Hata Anania na Safira haijatajwa ni nani alitoka, lakini ilitoka na mtu mmoja. Be yourself. Kama wewe ni worshiper, utakama tunaabudu tukiwa wote, but wewe laini yako na Mungu iwe moja. Praise the name of the Lord. Sasa huyu mama, na kama ungeangalia na pale mbele, sasa ilifika mahali Mungu mwenyewe sasa akaongelesha Rehoboam. Sasa hata hashidi akipitia kwa mama Kwa maana ukikosana na Mungu tumane, anakujanga sasa kwako direct. Yeah. Rehoboam, Bible inasema ile spirit ilimuingia juu yeye ameacha Mungu, akarushia nani? Akarushia bibi yake. Uangalie mtu anayepotea asipotee na wewe. Kuna gari zinaandikangwa na hapa nyuma, unanifuata na mimi bado nimepotea. Hebu salimie mwenzako umwambie hata ukiniona kanisani usinifuatage sana, toko ona ni kurajulite. Wewe fuata neno la nani? Fuata mhubiri anavyokuhubiria, fuata mafuta. Hujawahi kuona washirika wakipotezana? Unakuta mumeleta kesi kwa ofisi. Na reverend, unaona ule mzee, unaona ule mshirika, sijui aliniambia. Na kuna siku nilikwambia hapa. Hapa ni kukutana, mumekutana kuworship. Usifungulie mwenzako moyo zaidi, maana haujui nimekuja kufanya nini. Kuna mtu anaweza kukuchezea hivi, anaona mnasalimiana, kukutendereza, mnashikana mikono mkiomba, usikie amekaakaa ameenda na elfu yako 20. Ukirudi kumtafuta, ohoi. Ohoi. Hata mimi nimesoma mambo mengi sana hii kanisa. Kuna watu hata nimeshaiaminia mambo mengi huku. Niliachwa nikilipa madeni ya watu. Na mtu ako kwa madhabahu mkiki, kama ni kulia yeye alilia kabla ya mulie. Kama ni makofi yake ilipigwa before.
Oh yeah. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nasema hivi, huyu mzee yeye ameenda amepanga, na ukiona ameambia mama ni kuchora amechorea na hapo. Baba Beatrice, ukifika kiwango ya kuambia mama Beatrice kitu ni kindu wicire na ugacora, na maybe ukaongea na Mwangi ukamwambia hii nenda njingirie wabiti atia ndimutware uguo we athie ari we tondu ndathie nimeka undu ungi watanirugia mimi. Usiingizwe kwa mtego na watu wengine, wewe ndiye utaachiwa shida ukicheza. Kuna watu hata wako jela. Unasikia mtu anasema yeye ndio aliniingiza kwenye hiyo ngori, hata siku anajua. Inaitwa ngori. Ngori ni nini Karo? Ni diru eh? Gige, gidiru. Unafikiria ni watu wangapi wako jela na ni diru aliingizwa? Si hata wengine wanaambiwa nishikie haka kamzigo, sijui niingie hapa choo. Na kumbe ni mtu amekibishwa, ni vitu za dhamana zimebebwa. Wewe unakuja unapitwa na wewe. Mtu ako choo kubwa anamaliza 20 minutes. Akikuja, kwa maana alikuwa anajua vile wewe unapelekwa. Kitambo useme haujui nini nini. Praise the name of the Lord. Jihadhari sana, duniani tumekuwa na mchanganyiko wa watu wa kila aina. Rehoboam alipopeleke akaambia bibi, naye bibi alienda haraka. Ukiambiwa kitu na mtu, think twice. Fikiria tena. Kwa sababu huyu mama naye hata yeye ako na shida hii. Anaambiwa akadanganye mhubiri na anafanya nini? Kuna wakati mwingine utasema no. Lakini although huyu mzee Bible inasema hakuwa anafanya nini? Anaona ni mzee na mbii, lakini ujue mafuta haizeekangi. Anointing ya Mungu haizeeki. Mtu anaweza zeeka but the anointing haizeeki. So mama alienda akajibadilisha, kufika tu pale Ahiya akasikia anakuja, kamwambia ewe mke wa Yeroboamu umekuja. Aliambiwaje? Ndio tumalizie. Aliambiwaje? Sijui verse 3 ama wapi?
From verse 4. Akafanya hivi mkewe Yeroboamu, akaondoka akaenda Shilo, akaja nyumbani kwa Ahiya. Basi Ahiya hakuweza kuona kwa kuwa macho yake yamepofuka kwa sababu ya uzee wake. Bwana akamwambia Ahiya, angalia, mkewe Yeroboamu anakuja akuulize mambo ya mwanawe, kwa maana hawezi. Hivi na hivi umwambie, kwani itakuwa akiingia atajifanya kuwa mwanamke mwingine.
Ya, nataka ushike hivi vizuri. Huyu mzee hakuwa anaona. But mpendwa, mafuta ya Mungu haionangi na macho tu ya mwili. Kuna spiritual eyes. Kuna mambo ya kiroho. Mungu anatuonanga na kiroho. Sisi ndio tunaonanga mtu na macho. Na unielewe. Kwa nini Jeroboam anaambia bibi yake enda na ujibadilishe? Maana sisi tunaonanga na macho haya, lakini Mungu anaonanga na jicho la rohoni. Na Yeroboam juu ya kujibadilisha ameona hata Mungu ni kama anaonanga tu na macho ya mwili. Ako kazee hakawezi kukuona haka. Ndugu zangu, Bible inasema ya kwamba Mungu akamwambia mzee, akikuja mwambie hivi na hivi, na amejibadilisha, lakini utamwambia hivi na hivi, maana ni mke wa Yeroboam amekuja, umwambie ya kwamba mtoto hatapona. Ushi mtoto hatafanya nini? Hatapona. Na akaambiwa sababu, kaniambia wewe umenikosea kuliko watu wengine wote. Ulikosea kuliko wengine wote. Hii mafuta mpendwa sasa ni kumulipua. Ikaanza kumulipua, ikamwambia mtoto wako hatapona. Na huko mbele akaambiwa watoto wako wote wa kiume nitawafanya nini? Nitakuondolea wote kama vile mtu aondoavyo nini? Sio mimi tu. Ni mstari gani? Joji tuandikie hapa ndio mtu aone mzuri. Verse 10, hebu andika verse 10 hapa. Akaambiwa watoto wako wa kiume. Kwa nini ameambiwa watoto wako wa kiume?
Kwa sababu mtoto wa kiume akiwa kwa boma ndio anaendeleshanga ile. Hebu tazama hapa, tazama, kwa hiyo mimi nitaleta mabaya juu ya nyumba yake Yeroboamu. Unajua hii shida yote ni nani ameleta? Ni hiyo kujibadilisha. Au unajua angefanya nini? Angeambia bibi yake, tumekosea nani? Turudi kwa Shilo, kwa Ahia, tutubu dhambi zetu. Najua Mungu hangetoa mambo kama haya. Praise the name of the Lord. Kwani umeondoa Joji, weka kubwa. Mungu hangeleta. Tazama, kwa hiyo mimi nitaleta mabaya juu ya nyumba ya Yeroboamu, nami nitamkatia Yeroboamu kila mwana mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli, nami kuondoa nitawaondoa waliobaki wa nyumba yake Yeroboamu, kama mtu aondoavyo mavi, hata itakapokwisha pia. Inaondoangwa aje? Si mnajua? Ndio isibaki mpaka inaumangwa mpaka na nini? Na tiri, ndio hiyo harufu. Tukaniro wameheria hado. Umeshaiondoa hiyo kitu male. Kijiko kwanza, kijiko. Alafu unakuanga umeangalia pande gani? Kwa nini imetajwa hiyo nini? Maana ni kumaanisha hiyo familia ni kunuka, inanuka. Ndio imetajwa hiyo kitu. Ni hiyo kitu ndio hiyo. Na usichukie hiyo kitu juu hiyo nini inatokanga kwa ile vitu ulikula asubuhi. Unajua ni kwa nini anaiita hivyo? Maana mbeleni ilikuwa vitu mzuri, watoto wao walikuwa wazuri. Wakati mtu kabla haijakuwa hiyo uchafu, hebu ni kama kile kitu ulikula asubuhi, si ulikuwa unasikia utamu? Ilikuwa nzuri. But ikienda iharibike, iishe, kazi iwe ni waste, inakuwa mbaya. Enda ukute siwe mahali. Unakuta unafanya hivi. Na hii vitu zote ni zile ziko kwa tumbo zetu. Sasa unaweza sema hivyo. Kwani ni hiyo inatengenezwa? Ni hiyo tu. Acha kushida ukishida sana. Imeisha kazi, imekuwa waste. Angalia sana, wewe ni wa maana, lakini uangalie usiwe waste mbele za nani? Mbele za Bwana. Ameambiwa mpaka watoto wako wote wa kiume, ndafagia othe, nafagia wote. Ninawaondoa wote hawa vijana wako wote, na nitawaondoa kama vile mtu aondoavyo uchafu, vile anavyouondoa ndivyo nitawafagia wote. Kwa shida moja kubwa, yeye ndio ameenda kuharibu, ameenda kupretend kwenye altar ya Mungu, kwenye madhabahu ya Mungu. Kwanza hiyo pretendence ndio Mungu alisikia vibaya zaidi. Ati na ujue bibi yake ni kukuja, anakuja na amejibadilisha usimjue. Na huyu nabii alikuwa mzee, macho hata haifanyi nini? Haioni. Na niwaombe, usitakage pastor akuone. Usitakange mchungaji afanye nini? Kuna jicho lingine ambalo limetuma huyo unasema nitajibadilisha asinione. Hata unaweza fanya mambo useme Reverend Mwangi haonyeshagwi mambo. Mimi hata sina haja ya kujua mambo yako, itanichokesha. Nikitinda ngionio maundu, nikishinda nikionyeshwa mambo, uguruki wa huyu, uwazimu wa huyu, ujinga ya yule, hata nitakuwa wazimu bwana. Ndio mnaonanga wale wahubiri wengi manabii wanaonyeshangwa mambo, unaonanga ni kama wazimu. Ati ninaonyeshwa nyoka kwako, ninaonyeshwa kinyonga, ninaonyeshwa sijui panya. Mpaka unaangalia mhubiri uko uniogurukire na mwathani, hiyo vipawa hapana. Kama uko na panya zako kaa nazo na huko. Sio wahubiri ndio unaangaliaga kwa TV unafunga. Wengine wako sawa na wengine hata wengi hawamaliziangi vizuri. Bwana apewe sifa. Ati nimetumwa sijui nikatoe majini kwa nyumba yako. Sijui manyoka. Sijui kuna mifupa. Hey, Mungu alimwambia Musa hii kazi itakuua bwana. Hawa watu ni wa manyoka, na ndio unaona alipewa kinyoka aende nayo. Maana alienda kudeliver watu wako kwa manyoka. Kwa hivyo kanisa, usitakange mhubiri ati akuone. Mimi hata ukienda ufanye vile unafanya, kwani ni mimi umenifanyia? Mimi natafuta ufalme wangu, hata nikiwahubiria natafuta ufalme wa mbinguni kivyangu.
Hata sitafutii Mama George, atafute kivyake. Watoto wangu ni wazima, mtu atafute kivyake. Wewe jitafutie kivyako. Praise the name of the Lord. Tukutane pale mbele, tutakuta tumepanga mstari. Na usifikirie ati pastor atakuwa mbele. Praise the name of tutapanga kimstari. Unapinduka unaniambia Reverend uko hapa, si ukuja na hapa mbele. Ninakwambia huku hakuna ile heshima ya Gikomba. Araraini ona ni ndenda kwamba kuona uria guguthie gwaku. Bwana apewe sifa. Huko kila mtu atakuwa nini? Anatetemeka, anatetemeka. Unafikiria naweza tamani munitangulie, nitanguliwe? Ninakaa nyuma. Ndio hata kama mimi nimemesi msinichekelee. Mtu ajitafutie na tuache ujeuri na ujaja. Onoki ndwendaga ujaja. Haitakagi uje kujibadilisha. Hiyo spirit ishindwe kwa jina la Yesu. Maana spirit ya kujibadilisha imejaa all over. Unaenda unakuta wazee wamevaa koti za kanisa leo, wamejibadilisha, na maybe jana walikuwa udhoni mahali, wamelewa, wamefika usiku, wametenda ABCD, lakini akienda kanisa leo kuna koti mzuri, wamama wamevaa vitambaa, amejibadilisha. Na maybe jana mahali mtu alikuwa. Nafikiria Mungu anaonanga vituko za aina gani wewe kwa watu? Unasikia imefananishwa na nini? Tujihadharini sana. Tujihadharini sana, tujibadilishe ndugu zangu. Jipu, na ukimess, nimekuambia kuja vile ulivyo, mwambie Baba nimekukosea, naomba nikurudie. Ndio unaona kuna mtu mmoja wa Mungu alikuwa na, si umesikia hata Mungu amesifu Daudi sana. Ameambia hawa vijana hamukukaa kama mtumishi wangu Daudi. Na Daudi si ati alikuwa mzuri, lakini Daudi akimess hakuwa anajibadilisha. Anaenda mbele za Mungu vile alivyo. Vile alivyo. Na utaona kile kitatendeka maishani mwako. Tusimameni na miguu yetu. Heshimu mafuta ya Mungu na usiiendee hivi hivi, kwa maana imebeba baraka zako, imebeba ufunuo. Sasa Rehoboamu badala ya enende abarikiwe, alienda kuongezea shida juu ya shida. Laana ikakuja juu ya mafuta ya watoto wake. Hawakuwa walaaniwe, lakini juu amekuja kuuliza juu ya mtoto kama atapona. Aliambiwa, maana mnakuja mumejibadilisha, watoto wenu wote ni kuisha wanaisha. Ingia kwa maombi kidogo, mwambie Mungu, nisaidie kusimama imara na kuheshimu mafuta yako katika jina la Yesu. Hii ndiyo madhabahu Mungu ametupatia, tunakuja mbele zake. Hii ndiyo Shilo, hii ndiyo Shilo. Mwambie Mungu, nisaidie nisije nikaingia Shilo na sura ingine. Baba, vile nilivyo niwe ninaingia, kama nikutakazwa nikatakazwe. Omba Mungu, mwambie Jehova, nimekuja mbele zako, naomba unisaidie nisiende kudanganyana Shilo, nisimdanganye mtumishi wako ya kwamba tuko pamoja na hatuko pamoja. Watu wengi wamekuliwa na mafuta, watu wengi wamekuliwa na mafuta, watu wengi wamekuliwa na mafuta ya Shilo, watu wengi wameraruliwa na mafuta ya Shilo, watu wengi wamekuliwa na mafuta. Omba Mungu, mwambie Jehova, nisaidie roho ya kupretend. Mwambie Jehova, help me in the mighty name of Jesus. Kuna watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kudanganya madhabahu. Mwambie Jehova, nisaidie. Let my yes to be yes, not to be no. In the mighty name of Jesus. Tunakemea roho yote ya kupretend, roho yote ya kujifanya, roho yote ya kujifanya, roho ya kujifanya tunaikataa katika jina la Yesu. Rehoboamu alijifanya, akatuma bibi yake akajifanye. Kwa hivyo hiyo nyumba yote walishikana wakaenda kujifanya. Baba, tunaomba madhabahu yako ni takatifu, na kwa sababu wewe unachunguzanga ndani, help us God Almighty. Sisi tunaangalianga na macho ya nje, lakini wewe unaangalianga na ya ndani. Baba, ninaombea mshirika huyu, ninaombea huyu memba, huyu mtu anayekufuata Jehova, Unatuambia hautakangi mtu wa kujifanya, unasema watu wakuje vile walivyo. Mwambie Bwana nisaidie to be righteous, to be holy, to be wise in the mighty name of Jesus. Rehoboam mtoto ni kugojeka tu, alikuwa amegojeka, lakini juu ya ujeuri aliambiwa watoto wote wa kiume wote wataenda kuuawa. Akaambiwa watoto wote wa kiume hawakuwa wauawe, lakini ameenda mbele za Mungu na ujeuri. Rafiki yangu, kuna vita ziko mbele zako. Mwambie Bwana nitakaze na unihurumie katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, mafuta ya Mungu ni mazuri, lakini inaweza choma. Tumwambie Bwana atutakaze, tuendange mbele ya mafuta ya Mungu vile tulivyo. Tukiwa na uchafu itatusafisha, tukiwa wazuri itaendelea kutubariki. Baba tusaidie, Baba tusaidie, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Lord help us, Father help us in the mighty name of Jesus. Father help us. Baba tusaidie, Baba tusaidie. Umesema unaona mbali wewe, unachunguzanga mtu, unachunguzanga moyo, unachunguzanga moyo. Wakati ulimtuma Samueli aende kwa nyumba ya Jesse, Baba aliona watu wako na nguvu na vifua, ukamwambia wewe hauchunguzangi mwili, lakini unachunguzanga roho. Baba unatujua sana. Ninaombea roho za watu hawa wote wamekuwa na nia nzuri, wainue na uwabariki. Watu wote wamekuwa hii kanisa Baba na nia nzuri ya kukutumikia, endelea na kuwabariki. Wengine tumekukosea Baba, yule anatamani kutakazwa aje mbele zako na utakazo Baba, utamtakaza. Unasema hauna haja na dhambi zetu, uko na haja na mioyo ya kunyenyekea. Rehoboamu alitenda maovu, akawa na mambo ya miungu mingine, badala ya akuje anyenyekee, alikuja na ujeuri. Baba haupendi wajeuri, unapenda wanyenyekevu. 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 Haupendi wajeuri, unasema unapenda wanyenyekevu. Haupendi wajeuri, haupendi wajeuri, unapenda watu walio wazi. Baba unapenda watu walio wazi. Wajabu wewe, wajabu, wajabu Bwana wewe, wajabu, mfalme wa wafalme, Mwenyezi tunakuabudu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Oh, wajabu, wajabu,
Wewe waajabu,
Bwana wajabu,
waajabu,
Bwana
wewe waajabu,
wewe wajabu, wajabu,
waajabu, wewe waajabu,
mfalme, mfalme
mfalme wa wafalme,
mwenye.
mwenye enzi
Hebu simamisha kidogo, watu wa Mungu. Hii madhabahu Mungu anaipenda na anapenda wale mnakuja hapa, lakini Mungu ametuambia kama ni kusimama na yeye, tusimame na yeye. Mko na mafuta mazuri na hubiri utakatifu na haifichi mambo. Usitamani kuwa mahali pazuri lakini Ujifiche na ufiche mambo. Kama wewe ni mshirika, kuja ukihubiriwa neno, enda uliangalie na ulitunze. Wewe ni kiongozi, watu wale unawaongoza, wacha ukawe msafi kama vile unavyosema mbele zake Bwana. Kama mimi ni mchungaji, nisiwe tu ninasimama hapa lakini tabia zangu si nzuri. Viongozi, kama unaongoza hapa mbele, ukijua tabia na njia zako si nzuri, ni laana utakuja kujichukulia hapa. Maana unaambia watu about God, about righteousness and holiness, but you are not holy. Kama we ni kiongozi, mnaongoza sifa, mnaongoza maombi, unaongoza, unacheza vyombo. We ni kiongozi wa wazee, wa wamama, wa vijana, sisi washirika wote, sisi wote kwa jumla, kila mtu ile department anashikilia, ishikilie na ujue ni jeshi la Mungu unaongoza. Be holy. Let your yes be yes. Vile unaonekana na unasema, wacha iwe ni hivyo mpaka ndani ya moyo wako. Mimi siwezi tamani mtu yeyote akuje na ulikuja hekaluni ukuje kuchukua laana. Praise the name of the Lord. Hapa tunakujanga tubarikiwe, mafuta ya Mungu itutendee mema. Na nimekuambia hata ukikosea, kuja ukiwa umejua umekosa, ongea na mchungaji, utatakazwa, shida itafanya nini? Lakini kitu Mungu amesema hataki ni kujibadilisha. Kujibadilisha. Kitu ambacho Mungu hapendi ni kujibadilisha. Kitu ambacho Mungu hapendi ni kujibadilisha. Mungu hakuna kitu asiyojua. Ni kama uandike mtu na unajua vile amefanya, anakuja anakudanganya, unasikianga aje? Unasikianga vibaya. Tuenende mbele za Bwana na mioyo ya utakatifu na kunyenyekea kwingi na kutubu kwingi. Utakuwa unatoka mbele za Mungu na kitu. Utakuwa unatoka hekaluni na mafuta ya kwenda kukushindania. Hii mafuta si mafuta ya kutuua. Amen. Anointing ya Mungu ile Mungu ametupea hapa si ya kwenda kutuvujia nyumba, si ya kwenda kutuua, si ya kwenda kukata miaka yetu, si ya kwenda kubariki kulaani your daughters and your sons. Praise the name of the Lord. Hii mafuta tunakujanga kutap, twende tukafanikiwe, twende tukabarikiwe. Rehoboam badala ya si yeye alitabiriwa awe mfalme na ikawa, lakini ameenda kuichezea. Alipoichezea aliambiwa kizazi chako chote cha wanaume kimefagiliwa. Kanisa la Kristo ndani ya nyumba ya Bwana, hii mafuta iko hapa, ni ya kuja tufanye tumuone Mungu. Na usitamani hii mafuta upigane nayo. Usitumie ujaja na ujeuri kwa sababu ya mafuta haya. Mafuta haya inatufanya, hii madhabahu inatuhubiriaga holiness, righteousness. Kwa hivyo ukifuata mbinguni utaenda mbio, ukaingira matu-inĩ kũu gũikaragwo. Hii mafuta najua inaweza kukufikisha wapi? Mbinguni. Jambo la pili, hii mafuta ni mafuta ya kukutajirisha. Praise the name of the Lord. Mafuta ile Mungu amenipea sio mafuta ya umaskini. Praise the name of the Lord. Hii ndio ninakwambia mnakuja kutap. Hii mafuta niko nayo inavujaga generation curses. Mimi mwenyewe kwetu kulikuwa na generation curses, but hii mafuta inavuja generation. Kwa hivyo ukikuja hapa ujue unakuja kutap the anointing, generation curses zote za kwenu zienende na mababu zenu na watu ambaye hawamjui Mungu, but wewe mwenyewe uwe safe in the mighty name of Jesus. Hii mafuta iko na ngari zenu. Kama haujui kuendesha ngari, unatamani ngari, hii mafuta ukiitumia vizuri na uiheshimu vizuri, utadrive in the mighty name of Jesus. Hii mafuta nasema iko na mangari, hii mafuta iko na mabuilding, hii mafuta inakukaa nyumba yako. Hii mafuta si ya kufungiwa nyumba. Nilifungiwa nyumba ndio na wewe nikipewa mafuta upate nyumba zako. Nakemea roho ya kufungiwa nyumba.
Hii mafuta haitafungiwa nyumba tena. Mupokee manyumba zenu. Hii anointing ni ya kufanya mufanikiwe, mubarikiwe, watoto wenu wabarikiwe, waenende Amerika, watoto wenu waenende Australia. Hii mafuta ni international, iwafungulishie baraka, lakini sio ya kuwafanya watoto wenu wafagiliwe kama mafi. Hii mafuta si ya kutumalizia watoto. Na wewe uwe holy, uwe faithful. Hii mafuta ninasema si ya kuua. Hii ni mafuta ya kufanya tubarikiwe. Hii ni mafuta ya kufanya upate afya. Hii ni mafuta ya kukushindania kwa adui. Wakikuja na njia moja, watakuwa wanachomoka kwako in seven direction. In Jesus mighty name. Hii mafuta ni ya kufanya ukamalizie vizuri. Hii mafuta ni ya kufanya dakika yako ya mwisho utaingia mbinguni. Utawaona akina Elia, utawaona akina Joshua, utawaona akina Esther, utawaona akina mpendo wa manabii wale walioshinda. Hii mafuta ni matakatifu. Hii mafuta ni masafi. Hii mafuta si ya kukuondoa mahali unafanya kazi. Hii mafuta ni ya kukufungulia milango. Hii mafuta si ya kuleta laana kwako. Hii mafuta ni ya kusema ukabarikiwe. This is anointing full of blessing. Hii si mafuta ya laana. Itumie vizuri isikugeuke kwa jina la Yesu. Oh my God, oh my Father, Baba, ninaombea hiki kikundi nguvu. Mafuta haya wacha ikawafanikishe, wacha hii mafuta ikawatetee, wacha hii mafuta ikawafungulie milango, wacha hii mafuta ikawapee favor. Yale mashimo wamechimbiwa, Baba, hii mafuta wacha ikawafunikie. Zile sanamu wamewekewa, ile sumu imewekwa juu yao, wacha hii mafuta Mungu ikawatetee. Hawatakufa, wataishi. Nasema hawatakufa, wataishi. I decree, declare, they are not going to die. Instead they shall live. In the mighty name of Jesus. Ninawaombea prosperity, ninawaombea long life. Watoto wenu waishi sana, watoto wenu waishi vizuri katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu uliye juu. Mafuta ya Abia haikuwa ya kuangamiza. Rehoboamu ndio aliitumia vibaya. Hakuna mafuta inakuanga imewekwa ichome mandazi iunguze. Ni yule anaipika anaitumia vibaya. Tumia mafuta ya Mungu vizuri, utaprosper kwa kila jambo na kwa kila hali. Usiignore na usizoee mafuta. Rehoboamu alikuwa ameizoea, alikuwa anasema ni huyo Abia, wewe. Kwanza hata alimuita Ahia, enda kwa Ahia wewe. Enda shauri yako, ukiizoea itakuzoea na itakuchoma. Itakuchoma. Mafuta ya Mungu ni mapya kila. And I don't know why tunaongeleshwa about mafuta, mafuta hii, mafuta, mafuta hii. Be very careful. Be very careful. Be very careful. Walikuwa wamepewa watoto, lakini vijana wote waliambiwa wamekuwa cut off. Wameondolewa. Kwa hivyo ni kusema hiyo generation ya huyo mzee imeisha. Hii mafuta ni ya kukubariki. Hii mafuta imejaa spirit za kufanya uprosper. Unaweza ona mimi sifanyagi biashara, lakini hii mafuta nimetumwa kwa wanabiashara, inaweza kukufanya ufanikiwe sana. Kila kitu utaguza kikafanikiwe. Na wale wote mtanyenyekea kwenye hii mafuta, mtaona vile mtakavyomalizia maishani mwenu. Mtaona, angalia tu na utaona. Wewe iheshimu tu. Usiangalie ripoti sijui za nini, sijui kubomolewa, sijui nini. Wewe jua tu mafuta iko. Hata wakati Elijah alienda kwa yule mwanamke, njaa ilikuwa imetangazwa na walikuwa wanakula mkate wa mwisho, lakini kwa maana mafuta iliingia pale, hata kama njaa ilikuwa, Mungu alifungua milango. Magunia ya mama haikukosa unga. Kunaweza kuwa kumetangazwa njaa, lakini kama uko na anointing, Kuna mafuta inakufanyia backup. Kunaweza kuwa kumetangazwa njaa, watu wakule mpaka watoto juu ya njaa, watu wakule mafi ya jiwa, lakini kwa maana uko na mafuta, rafiki yangu, wewe utaendelea, utaendelea, utaendelea. Inaitangwa mafuta, inaitangwa mafuta, inaitangwa mafuta, inaitangwa mafuta. Naomba mkaitap na mkafanikiwe katika jina la Kristo Yesu. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe ajabu, mfalme wa wafalme,
Mwenyezi tuna kuabudu.
mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tu.
Tuna kuabudu.
Naenda kumalizia kwa maombi na Bwana atakubariki. Na kama kuna kitu umesikia kwenye hilo neno, nasema kuna kitu umesikia, ukisikia unitafute, tuongee, tuombe, utanitafuta. Umeelewa nimesemaje? Na Bwana atakutenda mazuri. Kanisa tuseme, Bwana Yesu, naomba unisaidie kusimama upande wako tangu sasa na hata na milele. Baba, nimeombea kanisa lako. Ulipeana mafuta yako ili iwafungulie njia, walio mateka wawekwe huru, walio vipofu wafunguliwe, lakini hukupeana mafuta yako iunguze na ichome watu. Bwana majeshi, umetuambia about Yeroboam, vile mafuta ilienda kumaliza watoto wake wote, kwa sababu naye aliiendea vibaya na hakuiheshimu. Alipretend, alijua vile anafanya kisiri, lakini akasema enda ukiwa umejibadilisha. Nakemea roho ya kujibadilisha katika jina la Yesu, ili Mungu baraka zako zijae maishani mwetu. Mwathani, tuiguire tha, tusikilie huruma Bwana na ututakaze, tusaidie. Sisi ni watoto wako, sisi ni watu tu Mungu, sisi ni watu Baba, sisi ni watu, sisi ni watu. Tuhurumie Baba na ututakaze in the mighty name of Jesus. Baba, ninaombea hawa watu mazuri, kila mtu akabarikiwe, watoto wake wakaongezeke, familia yake ikaongezeke, mafanikio yao ikaongezeke. Baba, ukawatendee mazuri kulingana na ahadi zako vile zilivyo. Utukufu na heshima Baba ni zako. Kwa jina la Yesu Mwokozi nimeomba tena nimeamini. Amen. Uko hapa maybe haujaokoka, ungependa kuokoka, tukae dakika moja. Haujaokoka, ungependa kusurrender your life to Jesus, unaweza inua mkono tuombe. Maybe ungependa wokovu, hujamwamini Kristo. Yesu awe mwokozi wako. Mlango huu uko wazi sana kwako. Mtu ambaye hajaokoka, kama mko sawa, Mungu awabariki to maintain, na Bwana atatutendea mazuri. Unajua hauwezi pretend kama haujaamini, eh? Mtu yule anaambiwa na pretend ni yule ameamini. Kwa hivyo tushikilie sana na Bwana atutendee mazuri. Situpigie Bwana makofi mazuri. Ya, mimi nafurahianga sana nikiingia kwa madhabahu, nichunguzwe, niangaliwe, nasikia kweli nilikuwa spiritual garage. Nasikianga mzuri sana. Amen. Ya, na Bwana watende mazuri na akutane na mahitaji ya kila mmoja wetu, kwa sababu he is a good God. Haleluya. Tutaweza kuachia hapo. Mungu awatende matendo mazuri. Na Sunday.
Of God, fall fresh